Bana, kuna vita ambayo inaendelea huko mjini Twitter. Kuna mashambulizi ambayo yanaendelea kati ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla pamoja na Mohamed Dewji. Kumekuwa kuna maneno mara tu baada ya Simba Sport Club kuweza kumtambulisha CEO mpya ambaye ni mwanamke aitwaye Barbara, ambaye ndo kwa sasa hivi ameweza kukamatia usukani na Simba imemwamini kama vile ambavyo iliweza kama vile kwa upande wa Chelsea walipoweza kumwamini mwanamama ambaye anaiongoza Chelsea mpaka sasa hivi kiutendaji. Kwa nini Simba wenyewe washindwe? Lakini kumekuja sintofahamu mara baada ya Hamisi Kigwangalla kuweza kupinga hicho kitu na akitaka kujua zile bilioni 20 zimeenda wapi. Kwanza kabla kabisa sijaenda kukusomea baadhi ya tweet ambazo amezitweet Mheshimiwa Kigwangalla pamoja na Mohamed Dewji, basi mimi naweza nikatoa maoni yangu na kusema tu kwamba kutaka kujua kuna bilioni 20 zimeenda wapi ama ziko wapi, mimi nadhani sio wakati sahihi. Akisema sina and then ajitoe Mohamed Dewji. Je, huyu anayetaka kujua bilioni 20 ziko wapi anaweza akaiendesha Simba kama ambavyo inaendeshwa sasa hivi ama imekaa vipi? Cha msingi ni kuzingatia tu yale ambayo watu wanayazungumza, mradi klabuni kuna amani, klabu inafanya vizuri, basi hayo mambo mengine yasilete complication, kwa kuwa hapo nyuma miaka kadhaa iliyopita Simba ilikuwa katika hali ngumu na hali mbaya sana. Amejitokeza mtu kafanya kwake, kwa nini sasa hivi mnamdisi bilioni 20? Akisema bilioni 20 sina, nachukua hisa zangu natoka ndani ya Simba. Wewe unauliza bilioni 20 ziko wapi? Una uwezo wa kukava ile nafasi kwa kutoa bilioni 20 na kuendesha klabu kama ambavyo anafanya Mohamed Dewji? Nadhani hakuna. Hayo ni maoni yangu, sio ya mtu mwingine. Basi Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla mara baada ya kutangazwa kwa huyo bidada wa kuitwa Barbara Gonzalez alikuja na baadhi ya twiti kule Twitter, tutani kule kulikuwa kuna vita kweli kweli, na Mo alishindwa kukaa kimya, akaamua tu kumjibu, akaona isiwe kesi huyu, acha tu nimjibu kama vile ambavyo ametaka kujua. Of course baada ya kuuliza vile kuna tweet hii hapa ambayo inasomeka hivi: nani anaweza kuweka CV ya Senzo hapa? Na je, inawezekana kulinganishwa na CV ya CEO mpya wa Simba? Bodi ya Simba inapaswa kuwajibika kutueleza walivyompata CEO mpya. Vigezo ni nini? Utaratibu wa kumpata ni nini? Alishindanishwa na akina nani? Na je, waliufuata? Ehe, nguvu moja ka hashtag. Huyu hapo alikuwa ni Hamisi Kigwangalla, mheshimiwa huyu waziri wa maliasili na utalii, lakini pia aliendelea kusema kwamba aliuliza kwamba nimesikia kuna CEO mpya wa Simba Sport Club anaitwa Barbara, kwamba alikuwa msaidizi PA wa Mo Dewji na pia mkuu wa Dewji Foundation. Ni kweli? Kama ndivyo, kama mashabiki ningependa kujua elimu yake, uzoefu wake, alivyopatikana. Je, hakuna mnong'ono wa kimaslahi? Lakini pia akaweza kureply tena akasema kwamba I am ready, concerned funny, kuna siku mtayakumbuka haya maswali yangu. This tweet is there for temporary. I shall delete it anytime from now. Ehe. Hayo ni maoni, hayo ni maneno ya Hamisi Kigwangalla kule Twitani, lakini Mo alishindwa kuvumilia, akaja na jibu lake, akaweza kujibu na nitakusomea kama ifuatavyo kile ambacho likitwiti Mohamed Dewji. Kumbe kuna mkopo bana, nikwambie kuna mkopo bana. Mheshimiwa Waziri alikuwa anautaka akaukosa. Sasa Mo anahisi kwamba lile ndio bifu linarudishwa, basi hasira zinamaliziwa, vitu vya kujadili, vitu vya kutoa mawazo nyuma ya carpet vinaletwa kwa wadau. Kwa nini? Mo ameweza kuandika, Mheshimiwa Kigwangalla, sio utu kumwombea mtu yeyote apigwe mawe. Swala la uwekezaji Simba nililielezea kwenye interview ya Wasafi FM, wengi wameelewa. Itafute kama bado hutaelewa. Namba yangu unayo, nipigie, nitakufafanulia. Pia nisamee kwamba mkopo wa pikipiki ulioniomba haikuwezekana. Hapo ni patamu kweli kweli. Ndo kama hivyo. Akarudi Kigwangalla akasema kwamba kuna ujanja na kuna Kuna ujanja na kuna janja, ujanja ujanja. Ujanja ni pale Simba tulipokubali kuhama kutoka kuwa klabu ya wanachama na kuwa kampuni. Ujanja ujanja ni hiki kinachoendelea sasa hivi, hisa hazijalipiwa. PA wa mwekezaji ambaye hajalipia share anateuliwa kuwa CEO. Akaja tena akasema bodi ya Simba inapaswa kutusaidia kujua ni lini hisa za Simba asilimia 50 zililipiwa, na kama hazijalipiwa zitalipiwa lini, na nini kinampa mamlaka Mo ambaye hajalipa asilimia 50 yake kwa bilioni 20 alizoahidi kulipa kuwa mwenyekiti wa bodi. Kama bodi haina majibu haya wajiuzuru tu, alafu itakuwaje wakishajiuzuru jamani? And then Kigwangalla akaweza kujibu ile tweet ya Mo na kusema kwamba bodi ya Simba ina platform yake, waambie wafafanue swala la uwekezaji, sio kunitaka nitafute interview zako za Wasafi FM. Muhimu sema tu umelipa 20 bilioni ama la. Ningekuwa nimekuomba rushwa ama msaada ningeona aibu, lakini kukopa, kila mtu kuwa ana mkopo, hata wewe una mkopo. Ndicho ambacho aliweza kukijibu mheshimiwa Kigwangalla. Lakini akaja tena kusema kwamba wenye uwezo wa kusoma kuelewa someni hapa kwa mujibu wa hiki kifungu cha tenda document hii mwekezaji alipaswa kuwa na dhamana ya asilimia 10 ya amount yote ya ndani ya mwezi mmoja awe amemaliza kiasi kilichobaki. Leo ni miaka mingapi toka atangazwe kuwa mshindi ama nini? Tunaendelea. Amefafanua hayo. Tweet ni nyingi, nikisema nizisome zote itawezekana, but hicho ndicho ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kunako mitandao ya kijamii huku MO Dewji kule Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla bado vita vinaendelea baina yao, lakini Mo amekuja na tweet yake moja tu, amekaa zake kimya. And right now bado mheshimiwa anaendeleza hivi vita vya chini kwa chini. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukusogezea hivi vita vinaendaje. Lakini pia sitoishia hapo, amekuja mheshimiwa mbunge kutoka kule Kigoma ambapo anatokea ACT Wazalendo, namzungumzia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Ameona kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo sivyo vizuri, hizi sintofahamu kati ya hawa watu wawili, akasema sio kesi, na yeye ametweet ya kwake na alichokitwiti kina kitu ndani yake, ameongea ukweli. Amesema kwamba Hamisi Kigwangalla, nadhani natosha, umeibua hoja za msingi na MO Dewji ameshazijibu. Mnaweza kuwa mmetofautiana kwenye majibu. Ligi inaanza leo, Simba Tanzania inahitaji umoja zaidi. Masuala mengine tuulizane na kujibiana klabuni. Tumuunge mkono baba kuleta ushindi wa klabu. That's right. Hii ndiyo maana halisi ya kiongozi, hii ndiyo maana halisi ya mtu maarufu, anatazamwa na watu wengi. Hichi ndicho ambacho unatakiwa kuwa mfano. That's why amekitoa mtu kama huyu anaelewa, hata kama kuna vitu ambavyo ni sintofahamu, basi sio wakati sahihi wa kuleta malumbano. And then mkishayajua hayo yote, akisema na stop inakuwa vipi? Alitoa tweet moja kujiuzuru tu. Mji ulikuwa mdogo huu, mji ulikuwa mdogo, palikuwa hapatoshi. Kwa nini anakuja haya? Basi mambo mengine na kumalizana chini kwa chini. Bodi imekaa miaka yote hiyo, sio kwamba haipendezwi ama vipi, ni kwamba wamekubaliana na wanaona kinachoendelea it's right. Kwa hivyo na sasa hivi kuna competition nzuri sana ndani ya soka letu la Bongo, huku JSM kule MO Dewji kuna noga hatari, na ndio soka tunatamani atoke mwingine pale Azam inaoneshe, aje mwingine inaoneshe Namungo, aje mwingine ainoneshe Gwambina, vitu kama hivyo. Kwa nini watu kunakuwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaleta sintofahamu? Kwangu mimi sidhani kama it's right. Hayo ni maoni yangu na nina haki ya kutoa maoni kama ambavyo watu wengine wanatoa. Hii hapa ni Dream Online TV. Hebu na wewe mdau wa soka, eka Usimba pembeni, eka Uyanga pembeni, dopisha comment yako hapo chini afu niambie ili sakata la Hamisi Kigwangalla pamoja na MO Dewji je, unalichukulia vipi? Wewe niambie tu hapo chini kwenye comment section, afu tuone haya majibu yana uzito kiasi gani na tuone kwamba nani yupo right, nani yupo sahihi. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV. Tukutane Sokoine pale.
Pale jijini Mbeya, huku Ihefu kule Simba Sport Club. All the best kwa Ligi Kuu Tanzania Bara inapoenda kutimua vumbi siku hii hapa ya leo kuanzia mishale saa 8 mpaka saa 1 za usiku kutakuwa kuna mitanange tofauti tofauti. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa tukiangalia kwa sasa hivi, kama ambavyo amesema Mohamed, kama ambavyo amesema Zitto Zuberi Kabwe. Asanteni kwa kunisikiliza, dropisha comment yako hapo chini, lakini kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.